Lisha kikao, nayo ni darsa fupi sana. Tunaelezea tiba za kiasili, tiba za kisuna. Lazima kila kitu kikaririshwe, kitajwe mara kwa mara ili yakini yake ipate kupatikana. Asanteni sana. Leo tutaelezea maradhi haya ya ulcers pamoja na tatizo la moyo. Moyo una maradhi mengi na ziko sababu nyingi, lakini leo maal asafi shadid sitozielezea kwa sababu unajua ukianza kuchambua kitu unamkinaisha mtu. Maanake vile unavyofungua kitabu na yeye anaona huyu kana kwamba ugonjwa kanipa mimi na mimi naumwa hivyo hivyo. Lakini tutosheke tu, hii ni dawa ya kiasili mashallah kwa kushusha pressure. Ni dawa ya kiasili kusaidia moyo uliovimba. Ni dawa ya kiasili kusaidia moyo unaouma kuondosha maumivu. Ni dawa ya kiasili inayosaidia moyo mkubwa mpaka mtu anakohoa. Hii dawa ni mujarabu kabisa. Ni dawa ya asili imechanganywa na dawa za sunna, dawa za kiasili ambazo hazina athari yoyote. Kwa hiyo dawa hii ya moyo, ukiwa na tatizo la moyo, insha Allah itakusaidia. Na watu wengi sana imewasaidia, hadith wala haraj. Na hata wengine washaitumia kopo yao ile ya Qalbul Maridh. Na simaanishi kwamba imeishia hapa. Tunazo kama design 5 za dawa za moyo, lakini leo nimekuja na hii moja kama ukumbusho. Jitahidi upate kopo yako kwa matatizo ya moyo, inshallah khairi. Kitu cha pili, maradhi ya vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi ambayo tunayo kwa sababu kila siku tunakula, na ndani yake inasaidia mambo mengi, mpaka mambo ya bawasiri inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Jitahidi popote ulipo usikose dawa yako hii ya ulcers. Tumetoka kwa Ramadhani, wengine wametibua madonda ya tumbo, basi ni muhimu sana kupata dawa. Dawa hii inaitwa Mradh Batnia na inaitwa Qalbul Maridh. Popote ulipo duniani utapata dawa hizi insha Allah. Na ukiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, maana sisi ni Watanzania, utapata pia dawa hizi insha Allah khairi. Sisi tupo Dar es Salaam, Buguruni Rozana, mtaa wa Mivinjeni. Tupigie namba zetu zinapita hapo. Nikuongeze kitu cha ziada ili nisirudie tena. Ni maanake chini hapa kwa meza yangu kuna dawa tele, lakini wacha nikuongeze hii dawa moja hii. Dawa moja ninayokuongeza hii, ndugu yangu mpenzi mtizamaji. Dawa ninayokuongeza ni dawa tunaita Aljuruhia. Aljuruhia ni dawa inayosababisha maradhi ya saratani. Saratani, maradhi mabaya, jurhun, maradhi ya kensa. Inacheza na saratani nyingi sana za damu, saratani za kizazi, za prostate, tezi dume. Inasaidia kwa kiasi kikubwa sana na imesaidia sana, ishakuwa yenyewe maarufu, inaitwa Aljuruhia. Utafikiri inatengenezwa Kenya, kwa sababu Kenya maskini maradhi haya ni mengi. Hapo Kenya imefanya fanya vizuri sana, na Mungu aijalie iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo dawa ya saratani ya kiasili pia ipo. Hata Omani imeenda sana, matatizo ya saratani ya ulimi na nini. Na ni dawa nzuri ukiwa na alama alama hizo, kichwa cha chuchu kinauma, unahisi kama, maanake kuna wengine waoga, anakuwa na wasiwasi, mimi naogopa bwana, sitaki hata kwenda kupima nikaja kuambiwa ndio yenye. Basi hadhar, ya ayyuhalladhina amanu khudhu khidrakum, tahadhari mapema kabla ya hatari. Hiyo unaweza ukaitumia hata huna hayo maradhi, kwa sababu yenyewe inasaidia maradhi ya sukari, umeona, inasaidia vimbe za aina zote tumboni, inasaidia figo na ini. Kwa hiyo ni dawa ina taamal na mambo mengi, walillahi alhamd. Tunashukuru kukuonesha, na sisi pia inatusaidia. Tunamshukuru Allah kutupa ujuzi huu na walotufundisha, kwa sababu na sisi inatusababisha to be alive, kusababisha kuwa hai, kuendelea kuishi na sisi. Sasa utakuja utatoa sadaka na sadaka ile itatufaa, lakini mimi naona wewe utafanikiwa zaidi, kwa sababu utapona na mimi nitapata pesa nitaitumia, lakini utabakia na afya. Zina ukweli ndani yake. Sizielezi sana, wale waliotumia washaziona. Karibuni, lakini haziishii hapa, ziko nyingi tele. Dawa hizi za asili tu zimejaa tele, za mapunye zimejaa, za anashru mba zipo, za makovu dawa zipo, lakini pia kuna dawa zingine tunazo za araka, jasho kali, mastura za wanawake kunakotokwa na uchafu kule, pia ziko dawa hizo pia tunazo. Lakini dawa za hisia kwa wanawake na wanaume pia tunazo, dawa za uzazi.
Lakini pia mafuta makali dhidi ya ubabaishaji wa vitimbi vya vizuka na maibilisi na wachawi, watoto kushtuka shtuka usiku ziko, lakini pia na dua zinaendelea. Kinachotakiwa wewe fuatilia sana video zetu. Mimi naitwa ndugu yako, andika Sheikh Othman Michael, au hiyo shekhe kama itakusumbua basi andika tu Othmani Michael, Othmani Michael. Lakini ukija kwa Swaimu Gwao hata ukiandika Othmani Maiko utanipata. Ukiandika hivyo pia utanipata. Kwa hiyo inshallah kheri, utafuatilia vipindi vyetu. Tunakuomba ucomment, comment zako nzuri zinatusaidia kwa ushauri, lakini pia ushare na watu wengine waone kazi ya Sheikh Othman Michael kuhusiana na kuhudumikia ulimwengu. Hii nayo ni sehemu ya dini kwa ninavyohesabu mimi, ni sehemu ya dini kwa sababu watu wengi wanasaidika. Njooni mpate dua. Namba zetu zinapita online mbele yangu ni nyingi sana. Mungu azibariki online hizi, lakini nifagilie na online moja hivi ya kichovu fulani hivi, lakini ndo ya nyumbani, inaitwa Othman Michael Online TV. Usisahau kusubscribe. Wajazakumullahu khair. Niseme leo ni siku ya Ijumaa, nikutakieni Ijumaa njema na alasiri mwanana.